Zungumza na rafiki yangu mmoja iko pia kwenye industry ya uigizaji, aliniambia anapata shida sana namna ambavyo anaigiza karakta ya kukea sana wasichana.
Mm.
So kila msichana uko nje anaamini ndiyo maisha yake halisi hayo.
Mm.
Vipi kuhusiana na DM sasa hivi?
Katika vitu ambavyo umeviongea sasa vimelenga haswa na hilo.
Mm.
Watu wanaamini Abdulrazak ndo Davis na Davis ni Abdulrazak.
Ah.
You understand? Jambo ambalo ni zuri kwa shabiki kwa sababu ujumbe wako umemfikishia
Umefika.
Mm.
vizuri.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini anachosahau ni kwamba yule anayemwona pale ni ameandikwa na mwandishi.
Okay.
Ni script ile.
Mm.
Yes.
Kwamba ni kijana anaitwa Abdulrazak apewa script ambayo inamwelezea Davis.
Mm.
Kwa hiyo Abdulrazak kauvaa uhalisia wa Davis vizuri.
Ndio.
You understand? Lakini yule atabaki kuwa Abdulrazak.
Mm.
Maana yake Abdulrazak ana tabia zake nyingine tofauti.
Mm.
Abdulrazak sio mtu wa kusema kwamba ana I love you kila wakati. Ah, jamani. Huyo si Abdulrazak. Abdulrazak yeye atasema I love you mke wangu kwa siku mara moja. Lakini Davis kila saa I love you ana. Ana chai. Mara ana nimekuletea hivi. Ile character. Sasa shabiki yeye anaamini kwamba yule sasa ndo nani? Ndo Abdulrazak.
Ndo Abdulrazak.
Na mimi kwenye sanaa yangu nina roles zangu hizi
Mm.
Mbili.
mbili. Roles ya kwanza, usimruhusu shabiki kama shabiki akamfanya Abdulrazak kuwa Davis.
Mm. Mm.
Ah, hicho umejiwekea kabisa.
Yaani kabisa, kwa sababu akipendana na Davis shabiki, alafu mkaruhusu mahusiano, baadaye akamjua Abdulrazak kwamba iko hivi, maana yake anamchukia Abdulrazak na anamchukia na Davis.
Atamchukia na Davis. Okay.
Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, na hii pia ni iwafikie wasanii wenzangu wote.
Ndio.
Mm.
Ni marufuku msanii kudate shabiki.
Na shabiki yako.
Kitu kibaya sana, kwa sababu shabiki anakuja kwako akiwa amempenda yule aliyemuona pale.
Character.
Na yule ameandikwa.
Mm.
Ambaye hata hii inakwenda kwenye mziki.
Mm.
Shabiki anakuja pale akiwa amempenda mwanamuziki yule ambaye kaimba nyimbo zake za mapenzi nzuri
Mm.
Ndio.
nzuri.
Mm. Mm. Mm.
You understand? Hajui kwamba huyu mwanamuziki huyu ni mvuta mavitu ambayo haeleweki huko. Ni mwehu.
Kabisa, kabisa.
You understand? Kwa hiyo ana fall in love na yule mapozi na we. Kumbe huku mtaani huyu mtu ni mwehu wa mwisho. Kwa hiyo akiumizwa naye anachukia mapozi, anachukia industry yote na kila kitu.
Ya Bongo Flava,
Mm. Mm.
You understand? So one of the biggest roles za kujifunza, mimi nimeielewa hiyo na wenzangu pia wachukue.
okay, yes.
Mm.
Do not, marufuku usidate na shabiki. Hatari, kwa sababu ikitokea siku huyu Davis kapewa karakta za jambazi, na hapa walimpenda Davis bwana mapenzi, leo
Mm. Akiwa kwenye mapenzi.
Watu wataanza pia kumchukia yule Davis Jambazi.
atamchukia yule.
Yes, kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hata kwenye mahusiano yako pia inaweza ikaleta shida. Kumbe mtu mwenyewe kumbe ana roho mbaya. Unaelewa?
Kama mimi kusema kweli, mwanzoni alivyoanza nikasema kijana anadharau jamani, dharau dharau.
Naona sasa shughuli.
Baadaye mbona lakini anapenda, yani unajua unaanza tena una switch tena hivyo, kwa hiyo unakuwa unapata shida.
Naona sasa. Kuna mfano kama leo nimepost kwenye mtandao wangu kijamii, nimepost post yangu ya mwisho na muangalia Rebecca kuanzia chini mpaka juu.
Anachokisema ndio hiyo imeuma.
Yaani nimemdharau moja mbaya sana.
Imeuma.
Ambayo ukija katika mazingira ya Abdulrazak, mimi siwezi kufanya hivyo yake. Lile jicho hatari.
Yani hapo kumaliza hapa.
Siwezi kufanya. Alafu hapa nikamfyonza moto.
Alishia hapa. Alishia hapa.
Hebu niambie.
Dharau ya aina yake.
Sasa kuna watu wanachukia huyu jamaa na dharau mpaka mimi kuna sehemu nikifika mtu anaogopa kuongea na kaka na dharau.
Kabisa. Anadharau, okay.
Kwa maskini ya Mungu siko hivyo.
Ya kweli.
Kwa hiyo rule number 1, usidate na shabiki.
Shabiki tumeichukua.
Usimfanye shabiki akapendana na Davis. Mfanye shabiki ajue category kwamba kuna Davis lakini pia kuna Abdulrazak.
Na kuna Abdul. Okay.
Yaani ruhusu shabiki zako wafahamu hicho kitu.
Mm.
Sio, unanielewa?
Ya, nakuelewa uzuri.
Yaani kinyume na hapo utakuja kujiharibia mbeleni kwenye career yako. Kwa sababu watakuwa wana focus kama ninavyosemaga to focus, watafocus na upande mmoja, upande mwingine mfano kama mimi hapa saizi kuna Shekhe alafu kuna Davis.
Mm. Mm.
Hivi vitu vinachanganya sana.
Mm.
Sana. Unakuta unakwenda msikitini labda unataka kuswalisha, mtu anarepoka, wewe ni Davis, yani anahisi mimi ni Mkristo ni Davis. Anasahau mimi ni Shekhe Abdulrazak.
Mm.
I say.
You understand? Kwa hiyo ni moment fulani hivi ngumu, lakini mimi nasemaga ni sehemu ya kuona kwamba kazi imefika kwa walengwa kiasi ambacho wamekuvaa katika huo uhusika.
Yes. Na kwa kuongezea hapo, target ya Lamata ime over, yani imekuwa ni zaidi ya 100% kwa ku point, si ndio?
Mimi nilikuwa ni nafikiri kuna sehemu ilikuwa niishie tu kwenye story ya Jua Kali.
Mm.
Mm.
Lakini as days goes on, nashukuru Mungu, director anaendelea kunichorea story.
Ah.
Mm.
Manake inawezekana pia anafurahishwa na kile ninachokifanya.
Okay.
Kabisa.
Kama raia wamefurahishwa kiasi hicho, manake mwenyewe sasa director lazima atakuwa amefurahi mara mbili ya mashabiki, kwa sababu
Mm. Mm. Mm.
Mm.
hata tukiwa set
Mm.
Mm.
vile ninavyofanya mbele ya, unajua nyinyi mnaona tu kwenye mtandao.
Mm.
Yeah.
Sikwambii mkiwa pale mkaona pale pale inavyofanyika, yani
Mm.
Mm.
utafurahi zaidi.
Ah.
Yani mimi saizi kusema unipe scene hapa nikufanyia hapa live, unaona utalia, utafurahi.
Mm. Inakuwa ni balaa.
Yani hatari.
Mm.
Unajua eh? So yeah.
Zile unajua anajua sana, anajua sana. Unavyozipata hazikupi shida kama deni hivi kwamba itakuwaje siku labda nikienda tofauti na ambavyo watu wananitarajia zaidi.
Ni deni kubwa kiasi ambacho mimi binafsi nimejiahidi na nikasema
Mm.
Mm.
kwamba nailia kiapo Tanzania
Okay.
Mhm.
kwamba nitahakikisha tasnia yetu ya filamu
Mm. Mm.
Mm.
inafahamika kimataifa kupitia mimi.
Okay. Okay.
Hii kitu naiongea sana na hii ni ahadi mimi nawapa Tanzania.
Mm.
Mm.
Iko siku tuko hapa, bendera ya Tanzania wallahi na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani itafika tu kimataifa, kama vile ambapo saizi South Africa, Nigeria, kote tunawataja.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Itafika huko.
Tanzania itafika kimataifa kupitia mimi.
Mm.
So na deni nao, na deni langu nitawalipa kwa kuwapeperushia bendera ya nchi yetu.
Inshallah. Okay. Mm. Mm.
Okay, katika
Oh yeah.
binafsi yangu sioni kama sijajua kwa upande wako na vile ambavyo na ndoa yako hususan nazungumzia sana sana kwenye uhalisia sasa, kwa sababu kulikuwepo kuna issue fulani hivi ilitokea kati ya Barnaba, nadhani utaikumbuka, na Yami.
Okay. Yeah.
Ehe, na ilikuwepo tu ni swala la kuigiza na ni swala la kazi, lakini mwisho wa siku ikatokea ndivyo sivyo. Sasa nikaa najiuliza kwa upande wako, kulingana na character ambayo uko nayo kwa sasa, haiwezi kuathiri kwa namna yote ndoa yako?
Hivi ninavyoongea nanyi, kwanza bibie Zuhura ipo kwenye gari na nisubiri, maanake kwamba anaelewa kila kinachoendelea,
Ah. Mm.
Mhm.
Ah.
na nimempa akili ya kwamba kule ni kazini,
Mm. Okay.
Yeah, sure.
ya kule yaache baki kuwa kule, hayana ukweli hata kidogo.
Mm.
Na pia nimemfanya awe rafiki na hao na kucheza nao stories.
Mm. Ah.
Mfano sasa hizi wife na Anna, I
Okay.
Mm.
mean Zuhura na Godliver
Mm.
Mm.
ni watu ambao wanazungumza.
Mm.
Ah.
Godliver anakuja nyumbani anakaa naye na nini, kwa hiyo anajua Godliver ni auntie.
Mm.
Wakiwa pale wanafanya kazi na mume wangu, so she doesn't take it that serious.
Mm. Okay.
Japo kama mwanamke mwenye mapenzi,
Mm, ya, lazima, lazima.
Ndio.
kuna muda ikifikia zile scene za kumkumbatiana,
Mm.
Mm.
kuna namna kama anaangalia pembeni hivi afu unajua anamuelewa, najua naelewa, okay, hapa kidogo amezidiwa, lakini mwisho wa siku najaribu kumwelewesha na mingo naye, nacheka naye, vitu vinakuwa vinaendelea.
Ah, kabisa. Mm. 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 Naomba ni declare interest yangu hapo kwenye majina.
Mm.
Watu wanasema majina yana mi marehemu mamangu ni Zuhura pia.
Oh.
Eh, eh.
Zuhura ni watu fulani hivi ambao wana upendo sana, wapole, wavumilivu, wakarimu mno.
Sikuelewa. Mm.
Kwa hiyo pasi na shaka hata Zuhura wako pia.
Oh, maridhawa. Bwana. Na nashukuru Mungu, hapa ndo ilikuwa sehemu yangu ya kwanza kumreveal, nakumbuka.
Yeah, sure.
Kabisa.
Nilitoa picha yake hapa. Kuna yule binti mmoja alikuwa
Mm.
Mm.
amekaa hapa, yule cha umbea umbea yule.
Mm.
Akapokonya simu kabisa. So it was here.
Okay.
Yuko hivyo kweli, mpole, mkarimu, mzuri, mcheshi, ila hawa watu wa design hii wakiwa wakali, wakikasirika, ni changamoto.
Mm. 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 Ah. Mm. Naye mmoja.
Una mmoja.
Ogopa, yani watu hawa.
Ninaye mmoja siku moja nikasema hivi ndo huyu. Okay, sawa. Msikilizaji, tuko na Sheikh Abdulrazak ama Davis kupitia tamthilia ya Jua Kali.
Yeah.
Tuko naye hapa leo na kuna mambo mengi zaidi ambayo tunazungumza naye. Tuko live kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Garden ama Radio Box popote pale duniani, lakini wewe ambaye unatusikiliza kupitia masafa FM popote pale Tanzania, umefanya kitu kizuri zaidi. Baadaye tutaruhusu simu kwa ajili ya kumuuliza mawili matatu kuhusiana na tasnia yake ambayo anaifanya.
Mm.
Shekhe, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Oh yeah.
Unajua kwa age yetu sisi,
Mm.
kuwa mcha Mungu ni ngumu sana.
Oh yeah.
Yaani ni ngumu sana na liko wazi hilo.
Oh yeah.
Yaani watu wengi wanasubiri ile wakistaafu hivi, yani wana 70 huko ndo wanaanza ile kumkumbuka Mungu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwako wewe ilikuwa rahisi kiasi gani? Na hem, tuambie sisi vijana wenzako, unawezaje kuishi katika hayo maisha ya kuwa mcha Mungu?
Nini maana ya uchamungu?
Mm.
Uchamungu una sifa kuu tano.
Okay.
Mm.
Sifa ya kwanza ni kukubali Mungu yupo, tayari wewe ni mcha Mungu.
Ndio. Mhm.
Sifa ya pili ni kukataa yote yale ambayo yeye ameyakataza.
Hapo sasa.
Hiyo ni sifa ya pili.
Hasa ile amri ya 6.
Sifa ya tatu ni kuyafanya yale yote ambayo yeye anayataka tuyafanye.
Anayataka.
Mm.
Sifa ya nne ni kutoa sadaka, kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Mhm.
Ndio.
Sifa ya tano na ya mwisho kwa leo ni kuwapenda wanadamu wenzako bila kuweka chuki katika moyo wako.
Ah.
Katika hali ya kawaida haya matano nani ambaye hawezi kuyafanya? Kila mtu anaweza kuyafanya.
Tunaweza.
Changamoto ni moja tu, kuamua,
Ndio. Uthubutu.
uthubutu wa kufanya maamuzi wa kuishi katika hayo.
Mm.
Lakini ucha Mungu si kitu kigumu. Kukubali Mungu yupo ni kitu kigumu. You say yes, Mungu yupo, naamini Mungu yupo.
Hapana. Mm. Mm.
Kwa sababu duniani, chief, tembea, safiri uone, kuna watu hawaamini kama kuna Mungu.
Mm. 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 Ya kabisa, wengi sana.
Mm.
Mm.
Mimi nimesafiri baadhi ya sehemu, chief, ukimtajia mtu Mungu anashtuka.
Mm.
Yaani wewe unaamini kuna Mungu? Anakuona wewe mtu wa ajabu.
Mm. Ya kabisa.
So ku accept kwamba nakubali kwa moyo wangu, kwa imani yangu, na nasadikisha kwamba Mungu yupo.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Tayari wewe ni mcha Mungu, unamcha Mungu, unamhofia, unatambua uwepo wako.
Mm. Mm.
It's done. Sehemu ambayo ni ngumu kwa vijana wengi ni hapa kwenye kuacha yale ambayo ameyakataza.
Mhm. Ameyakataza.
Ni mengi, kuacha uzinzi,
Mm. Mm.
kuacha hizo wanasema mihadarati.
Mm.
Bwana, vijana wengi sasa hizi wapo kwenye mihadarati, watu wanakunywa, watu wanalewa na nini, na wengi wanafanya kwa sababu fulani anafanya.
Eh. Mm. Vileo. Mm. Ya kabisa, sure.
You understand?
Mm.
Ameshawishiwa na yeye asionekane mjinga, kwa
Mm. Mm.
Mm.
hiyo anajaribu kufanya yale ambayo wenzake anafanya wa kisasa.
Kijana wa kisasa. Mm.
Kwa hiyo gumu uko hapo tu, ila the biggest key, I mean, ufunguo mkubwa wa kuvaa ucha Mungu ni kuaccept haya matano ambayo nimeeleza hapa.
Mm. Mm.
Ukiaccept haya, Mungu mwenyewe sisi tunaamini huwa anatengeneza wepesi kwenye maisha yako na moyo wako, mengine yote yanakuwa ni msaada wake yeye kukufanya uyaepuke.
Mm. Ah. Kwa kufanya uyaepuke.
You understand? Na ndio maana mimi binafsi naambiwa nimeanza kuoa mapema.
Mm.
Hapana, nilikubali ucha Mungu ili nisiishi kwenye hayo maisha ya uzinzi. Kwa hiyo ndio maana mimi yakitoka kinu kimeingia kinu.
Ah. Kinawe kinu.
Hakuna kufanya uzinzi. Imetoka chuma inaingia chuma. Ili kuepukana na mauzinzi yasiyokuwa na maana.
Na ambaye atakutoa sasa kwenye ile njia.
Bwana, anatoa kwenye reli. Kwa hiyo mtu analeta mizagamuo mazingzong, anatoka anaingia.
Hadija.
Oya, oya, oya.
Tuendelee Hadija.
Ah, basi tena. Okay, sawa. Bana, sijategemea ila fresh.
Hujategemea hilo jibu la likitoka kitu linakuja kitu.
Hamna shida, lakini mi naamini hata wewe mwenyewe uko, ila tuachane nayo.
Ya sawa.
AbdulRazak, mbali na uigizaji, kitu gani kingine unachokifanya mbali na huo ushehe?
Kiukweli mimi nilitambua kwamba umaarufu una kipindi utakuja kukoma.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kusomea biashara.
Mm. Ah.
You understand?
Okay.
Sio kukaa shuleni, kwa watu ambao wanafanya biashara, ili kujifunza biashara, ili baadaye imetokea Mungu labda ametubariki kipato kidogo, niweze kuinvest kwenye biashara.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa
Mm.
Okay.
hiyo kwa sasa hivi mimi sifanyi chochote zaidi ya hizi kazi ambazo zinajulikana, lakini nina mategemeo
Mm.
Mm.
baadaye ya kuja kuwa mfanya biashara.
Ndio.
Okay.
You understand? Kwa hiyo huko baadaye inshallah panapo hai iko siku na sisi tutakuwa wafanya biashara wa biashara mbalimbali ambazo zitakuwa zina maslahi mapana na maisha yetu kila siku.
Mm. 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 Okay.
Japo zamani kabla sijaanza kuwa mwigizaji niliwahi kufanya biashara.
Mm.
Na mimi nilikuwa nauza juice way back, nimesaga juice kwa mikono yangu nikawauzia watu.
Ah. Oh. Mm. Mm. Okay.
Watu wakanywa, lakini maeneo ya Masaki huko
Uh-huh. Okay.
Mm.
nikiwa na kina Bwana George na nani,
Mm.
Mm.
miaka mingi sana.
Mm.
Mm.
So ndani ya moyo wangu natamani siku moja nirudi kuja kufanya biashara.
Kwa kuwa mfanyabiashara mkubwa inshallah.
Yeah.
Na biashara gani unatamani kuja kuifanya?
Mimi naamini kwenye biashara moja tu kubwa, msosi.
Ah, chakula sababu ni
Oh.
Hangaika we, lakini lazima mkono
lazima ule. Mm, kabisa.
Okay.
uende kinywani. Kwa hiyo sio lazima hiyo, ila naamini kwenye biashara.
Mm. Mm.
Itakuwepo.
Biashara ya chakula ni biashara kubwa sana.
Mm.
Mm.
Na ndio maana watu wengi wenye biashara hizo ambao wakawa serious
Mm. Mm.
Mm.
wamefanikiwa nazo sana.
Mm.
Chakula kinalipa.
Mm.
Na ukitaka umkamate yoyote yule, basi mpe chakula.
Mm. Okay. Kwa namna yako ya lifestyle yako, kazi ambazo unazifanya, kuna mtu ambaye labda unaweza kupatwa na shida ama tatizo ukashare naye akahisi kama labda unamwongopea hivi kwamba Yaani wewe unakaa na vitabu, unazungumza na Mungu, unajua namna ya baadhi ya dua ambazo zinajibiwa papo kwa papo.
Oh yeah.
Kwa nini sasa uwe na shida? Unapata ugumu
Mkubwa sana. Yaani mimi ni mtu ambaye saizi nikiwa na shida inabidi nitafute namna yangu mwenyewe
Mm.
ya kujisaidia?
ya kujisaidia, iwe shida ya mambo hayo spiritual, iwe shida hata ya hela.
Mm.
Unajua kuna siku mtu anaweza kuamka tu hela tu haipo, yani labda umetumia kule, sasa leo hela hamna, kwa hiyo bana, hebu nisaidie 300,000 hapo, 200,000.
Ya kabisa inatokea. Oh,
Unajua zile, lakini inatokea hiyo hali, yani kuna moment inatokea kwamba unahitaji msaada kwa mtu. Mimi sina watu wa hivyo kabisa, naongea wazi, mimi sina watu wa kunisaidia, sababu watu wengi hawaamini kama mimi nina shida.
Do. Ya kabisa.
Mm.
Lakini kuna siku mtu anaamka kweli una shida, unahitaji msaada.
Mm.
Na nilichokifanya sasa hizi nimeamua kutengeneza marafiki wachache ambao nipo nao kila siku,
Kila siku.
Kwa hiyo
ambao wananijua. Kwa hiyo hata ikitokea mimi na shida na watuma wao waende mahala watafute msaada, mimi nisipate, mimi nisiende front.
Mm.
Ndio
Mm.
okay.
hao ambao naongea nao kila George and all that.
Mm. Mm. Mm.
So yeah.
Lakini pia hapo ulivyozungumza hivyo napata ukakasi kidogo hivi, ya tu niongee na familia ya Jua Kali, jinsi mnavyoishi, jinsi tunavyowaona kuanzia uongozi wenu kwa Lamata, namaanisha na ile mnavyokuwa nyuma yake, yani ni kama vile mna dunia yenu hivi, ni kama ni familia fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sawa ni masuala ya kazi au ni masuala, unawezekana ukawa bado na masuala yako huwezi kudeal au kuwahusisha watu ambao ni wa kazini, lakini huwezi kuniambia kwamba ni unaweza ukakosa kabisa hata wale watu ambao wa kazini kwako ambao mnaelewana nao.
Kule na kwenda kuchukua misaada ya mamilioni 320 30. Hadija. Nikienda kwa marafiki zangu kule nachota. Yaani mimi siwezi kupata saizi Lamata na shida ya 300,000. Hapana.
Ya kabisa.
Lamata mimi na shida na milioni 20. Sawa kijana wangu, baba. You understand? Kwa hiyo ukiona nimekwenda kule, nimekwenda kuchukua, yani nimekwenda na begi.
Mm.
Umeenda kuchota.
Mfano hai, nakupeni mfano hai
Ndio.
Mm.
kwenye shughuli ya mwanangu Arva.
Mhm.
You understand? Marafiki zangu walikuja pale.
Mm. Mm.
Tukafurahi, tukaenjoy. Wakatoa mipunga ya kutosha. Baada ya wiki moja nini kimetokea?
Mm.
Farasi mpya. Sasa unapata picha. You understand? Kwa hiyo ukiniona mimi nime associate na marafiki zangu, yani nimerudi kule sasa.
Mm.
Kule ni misaada mikubwa. Vitu vingine unajua hata kama pia watakubeba, sio kila mbebo ubebeke.
Mm.
Yani sio kata 50,000 pia ukaombe, hapana. Yani kitu imetokea umekwenda kule, basi una haja kweli ya kusaidika. Na nimeweka deni kule kwamba siendi mara kwa mara.
Okay.
Oh, kweli.
Kwa hata ikitokea siku labda nimepata shida, nimeumwa, shida na shida kubwa hivyo, kwa hiyo inakuwa wepesi kuona kwamba huyu sasa kweli anahitaji msaada, sababu si mtu ambaye anakuja kulalamika mara kwa mara.
Mm.
Okay, sawa.
Mm.
You understand?
Kuna wakati sorry, to say, kuna wakati ulipata changamoto ya kiafya na of course ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ulikuwa hupati nafasi ya kufanya shughuli za kiuchumi.
Yeah.
Mm.
Sasa hivi mtu ambaye anakutizama na anakusikiliza anatamani kufahamu hali yako ya afya iko namna gani?
Pale sikupata changamoto ya kiafya, nilipata changamoto ya mapenzi. Nilipigwa na huba ambalo huba lilileta kidogo shoti ya umeme. Unajua kuna wakati mambo huzidiana na sisi wengineo huwa hatuna kufake.
Ndio. Yeah.
Tukipenda mahala tunapenda.
Unapenda kweli.
Wama hubu diyara shaghafna kalbi walakin hubu man sakana diyara. Sisi ni wale ambao tukipenda mahala tunapenda kweli.
Mhm.
Kwa hiyo kuna sehemu moyo niliubwaga,
Ah, pu.
wale niliwabwagia moyo wakaamua kucheza nao, basi mambo yakawa kidogo yana sintofahamu, lakini sikuumwa.
Mm. Okay. Mm.
Ilikuwa tu ni mwanaume aliyependa anajaribu kutengeneza maisha yake mahusiano
Mm.
Mm.
kwa mtu ambaye hakuona umuhimu wa kutengeneza hayo.
Mm. Ah,
Mm.
Kwa hiyo kukaa kwangu kimya, kuvumilia kwangu sana yale mambo, kuna muda yakaniumbisha.
okay. Mm. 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 Mm.
Mm.
Nikaamua kutulia, kujitengeneza, kujistrongisha, and
Mm. Okay. Mm.
Mm.
here I am. Na leo nimerudi, niko hapa.
Mm. Okay.
So ni hali ambazo kila mmoja wetu anaweza kupitia.
Anaweza kupitia. Na uko vizuri sasa hivi.
Mm.
Yes, na pia sioni vibaya kuielezea,
Mm.
Mm.
sababu pia kuna mtu naamini itamsaidia.
Yeah, kabisa.
Kabisa, kabisa.
Kwamba mimi binafsi
Mm.
Mm.
ninayazungumza mapenzi, ninayahudumu mapenzi, lakini nimewahi kuumia na nikapona, nikarudi kuwa sawa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa.
Wewe ni nani uko mtaani ambao uko Mbagala, uko Sinza,
Mm. Unatamani kujiua.
utapigwa tukio, kubali.
Mm.
Mm.
Kubali tu, hamna namna, lakini unavumilia, unafuta vumbi kwenye viatu vyako, unarudi back on track.
Okay. Mm. Mm.
Maisha
Okay.
Okay.
yanaendelea.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Abdulrazak.